Tupige hatua, tuingie katika virai.
Virai ni maneno yanayokuwa na maana mbalimbali.
Uko wapi? Bainisha virai katika sentensi.
Bainisha virai katika sentensi zifuatazo. Baba amenunua ng'ombe mzuri. Amenunua, kirai nomino.
Pana, umekosea. Baba amenunua ni kirai nomino. Ng'ombe nzuri pia ni kirai nomino. Sentensi ya pili.
Juma anaimba vizuri sana.
Juma iko wapi? Tuko sentensi ya pili.
Nguo aliyonunua mzazi ni mpya. Nguo aliyonunua mzazi, kirai kitenzi.
Neno ambalo limeanza hapo ni kitenzi. Hukufanya. Hukufanya. Nguo alionunua mzazi ni kirai nomino. Ni mpya ni kirai kitenzi kwa sababu imeanza kwa kitenzi ni kitenzi kishirikishi kipungufu. Nguo imeanza hata kwa nomino. Cha.
Juma anaimba vizuri sana. Juma anaimba, kirai nomino. Vizuri sana, kirai kitenzi.
Vizuri sana ni kirai kielezi. Kirai kielezi. Da.
Utingo mwenye gari amekamatwa. Utingo mwenye gari, kirai kivumishi. Amekamatwa, kirai kitenzi.
Tulisema nini? Ni sehemu ya sentensi, si ndio? Iwapo ni sehemu ya sentensi lazima yawe maneno mawili au zaidi. Kwa hivyo pale kuna kirai kimoja tu. Utingo mwenye gari, kirai nomino.
Wamekata miwa iliyokomaa shambani.
Tuko wapi?
Amenyima mtoto parachichi. Amenyima, kirai kitenzi. Mtoto, parachichi, kirai nomino.
Hata wewe ukisoma unasikia ikiwa sawa. Na tumesema nini? Neno moja linaweza kuwa kirai. Tulisema kirai ni sehemu ya sentensi ambayo ina nini? Tusomee, tulisema kirai ni nini kwenye kitabu chako?
Kirai ni sehemu ya sentensi ambayo maana yake.
Nimemwambia huyu ambaye amewacha kumwambia.
Kirai ni sehemu ya sentensi ambayo maana yake si kamilifu.
Maana yake haijakamilika, sehemu ya sentensi. Kwa hivyo unasema pale amemnyima mtoto ni kirai. Nini imeanza kitenzi? Ni kirai kitenzi. Amemnyima mtoto. Kwa sababu sentensi ina maneno tatu, sasa ndio unaweza kusema parachichi ni kirai nini? Nomino, iwapo umeulizwa mbili. Lakini wakati mwingi inapaswa kuwa ni sehemu ya sentensi. Ngoja tu tuseme ni sehemu. Fa
Amekata miwa. Amekata miwa iliyokomaa shambani. Amekata miwa, kirai kitenzi. Iliyokomaa shambani, kirai kivumishi.
iliyokomaa ni aina gani ya neno?
Kitenzi.
Wamekata miwa ni kirai kitenzi. Si wameanza na wamekata, ambayo ni kitenzi. Iliyokomaa shambani, iliyokomaa ni kitenzi, shambani ni kielezi. Shamba ni nomino ikiwa peke yake, ikipachikwa ni inakuwa kielezi. Kwa hivyo hicho ni kirai kitenzi, kirai kitenzi, kirai tenzi. Ga
Baba na mama wanakuja. Baba na mama, kirai nomino.
vizuri. Baba na mama kirai nomino.
Mahali penye Mengi gari. Mahali kwenye matope mengi gari hakwami. Hukwama. Kwenye matope mengi. Kirai kitenzi.
Tumesema nini? Neno ambalo limeanza ni lipi? Mahali ni aina gani? Nomino. Kwa hivyo mahali kwenye matope mengi ni kirai nomino. Hata bado ungeanza kwenye matope mengi kwa sababu kwenye ni kivumishi, si ndio? Utasema ni kirai kivumishi iwapo ungeanza kwenye matope mengi. Matope mengi ikiwa pekee inakuwa ni kirai nomino pia. Unaweza pia kugawa hivyo. Mishi. Muo.
Kwa huzuni wataagana bandarini. Kwa huzuni. Kirai kielezi.
Vizuri. Wataagana bandarini ni kirai kitenzi. Wataagana unajua ni kitenzi, bandari ni nomino, lakini kipachikwa ni inakuwa kielezi.
Alishangilia mara kadhaa.
Sehemu ya sentensi. Mara kadha ni kirai kielezi. Tulifanya swali la pili.
Onyesha kirai nomino, kirai kivumishi na kirai kielezi katika sentensi hii. Mgeni mwenye duka kubwa huuza bidhaa kwa bei ghali sana. Mgeni mwenye duka kubwa, kirai nomino.
Vizuri. Kuuza.
Huuza
Kuuza.
bidhaa kwa bei ghali.
Kwa hivyo unaweza kusema mgeni mwenye duka kubwa inakuwa kirai nomino, au unasema mwenye duka kubwa. Ukianza pale kwa mwenye duka kubwa inakuwa ni kirai kivumishi. Kwa bei ghali sana ni kirai kielezi.
Bawabu mzuri huandika ripoti ndefu mara kwa mara. Bawabu mzuri, kirai nomino.
Vizuri. Bawabu mzuri kirai nomino, mara kwa mara kirai kielezi.
Jana jioni tulimwona simba. Jana jioni. Kirai.
Jana jioni tulimwona simba. Jana jioni huwa ni kielezi, huelezea zaidi.